Makosa gani makubwa watu huwa wanafanya kwenye ununuzi wa ardhi, wanajipata wanaingia kwenye matatizo ya migogoro?
Kwenye ununuzi wa ardhi, makosa makubwa yanayofanywa kwanza ni kununua ardhi kiholela.
Kiholela una maana gani?
Nikiwa namaanisha kwamba mimi na wewe tunahitaji tuuziane ardhi, lakini natoka huko nilipotoka nakuja na mkataba wangu nimeuandika. Kuna kijana wangu kamaliza form 6 au degree huko, ananisaidia kuandika mkataba, tunamaliza tunasema tumeuziana ardhi. Huo mkataba mwisho wa siku unakuwa hauna nguvu, kwa sababu huyo mtu hata kushauri kama inavyotakiwa. Tunapozungumza mkataba ambao unatakiwa uwe na nguvu, ni mkataba ambao una ushauri wa kisheria, kwa sababu mkataba ni sheria. Mkataba sio akili ya mtu wala matakwa ya mtu. Kwa hivyo unavyoenda kufanya mkataba wa kitu chochote, ikiwepo ardhi ambayo ndo kwa sasa hivi imekuwa ni jambo kubwa sana ambalo mikataba yake inaangaliwa, lazima upate ushauri wa kisheria.
Yeah.
Una kila hatua kwa nini uwe mkataba. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye mkataba wa kawaida ambao mwisho wa siku akaja mtu mwenye mkataba ambao upo sahihi, ukajikuta unapoteza haki yako. Lakini pia kitu kingine kwenye masuala ya ununuzi wa ardhi ni watu kutokuwa na tunasema ufuatiliaji makini na yakinifu, ambao bado mwanasheria atakushauri nini ufanye, kwa sababu kabla hujanunua ardhi yako tunakushauri kwanza uende ukatafute taarifa za hiyo ardhi.
15 kubwa kubwa.